Tutakwenda kuingia katika somo letu la asubuhi ya leo. Kwanza ninamshukuru Mungu kunipa nafasi. Ninashukuru Mungu kunichagua miongoni mwa wanawake. Nami nisimame kwenye madhabahu leo, ninasema Mungu apewe sifa sana. Ninashukuru baraza kutukubali kwa upekee, Bapare Vera Pasteur, Mungu akubariki baba. Basi tutakwenda kusoma neno la Mungu. Tutakwenda kusoma neno la Mungu, msomaji mzuri katika Kiswahili cha Kongo. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Zakaria sura 4 mstari wa 8 hadi 9. Baadaye mwingine ataandaa Yeremia sura 35 mstari ya 12 hadi 19. Zakaria 4 8 9. Yeremia 35 12 19. Karibu wasomaji.
Zakaria sura 4 mstari wake wa 8 na mstari wa 9, tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Tena neno la Bwana lilikuja kwangu likisema. Tena neno la Bwana lilikuja kwangu likisema, mikono ya Zerubabeli imeweka msingi wa nyumba hii, mikono yake itaimaliza vile vile. Na utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Amen.
Amen. Yeremia 35 12 19.
Yeremia 35
12 19.
12 35 12 mpaka 19. Biblia inasema hivi: neno la Bwana likafikia Yeremia kusema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli anasema hivi, kwenda uwaambie wana wa Yuda na wenye kukaa katika Yerusalema, hamtaki kupokea mafundisho, msikilize maneno yangu, anasema Bwana. Maneno ya Yonadabu mwana wa Rekabu aliyeamuru wana wake kwamba wasinywe mvinyo yametimizwa, wala hata leo hawakunywi, maana wanatii amri ya baba yao. Lakini mimi ninasema nanyi nikitoka mapema na kunena, lakini ninyi hamkunisikiliza mimi. Nami nimetuma kwenu watumishi wangu wote manabii, nikiondoka mapema na kuwatuma nikisema, rudini sasa, kila mtu aache njia yake mbaya na kutengeneza matendo yenu, wala msifuate miungu mingine ili kuwatumikia, nanyi mtakaa katika nchi hii niliyowapa ninyi na baba zenu. Lakini hamkuinamisha masikio yenu wala hamkunisikia. Basi kwa kuwa wana wa Yonadabu mwana wa Rekabu wametimiza amri ya baba yao aliyowaamuru, lakini watu hawa hawakusikia mimi. Sababu hii anasema Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, tazama, nitaleta juu ya Yuda na juu ya wote wenye kukaa katika Yerusalema mabaya yote niliyonena juu yao, kwa sababu nimesema nao hawakunisikiliza, nimewaita wala hawakuniitikia. Naye Yeremia akawaambia watu wa nyumba ya Warekabu, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli anasema hivi, kwa sababu mmetii amri ya Yonadabu baba yenu na kushika maagizo yake yeye yote na kutenda sawasawa na yote aliyoamuru, basi kwa sababu hii Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli anasema hivi, Yonadabu mwana wa Rekabu hatakosa kuwa na mtu wa kusimama mbele yangu hata milele. Amen.
Amen. Amen. Tangu siku ya kwanza tuko katika somo ambalo linasema kutii uzaa uvumilivu. Kutii ni jambo rahisi kulitamka, lakini ni kubwa kulitenda. Kwa sababu kama ukiwa mtiifu ni sharti upite katika uvumilivu. Pasipokuwa mvumilivu hauwezi kuwa mtiifu. Kwa sababu kutii ni kusikiliza. Kutii ni kuweka maneno ndani ya moyo na kuyaweka katika matendo. Kutii ni kumvumilia mtu katika hali zake zote nzuri au mbaya, na baadaye unafuatana na kile ambacho amekuambia ukitende. Siku ya kwanza tukasoma kitabu cha Mathayo sura 15 mstari wa 21, ambayo tukazungumza kuhusu mwanamke wa Sirofoinike. Huyo mwanamke aliyepambana na milima fulani fulani ine, ambapo aliwekea Yesu tumaini, akasema ya kwamba ninakwenda kupata kitu huko katika mipaka ya Sidona. Lakini akatoka Kanana na kwenda katika mipaka ya Sidona ili akutane na nani? Na Yesu Kristo. Lakini alipomlalamikia Yesu akamsula. Watu wakamuinukia, wakasema uko na tuderanje, Yesu mjibie atuache kufujo. Jambo la tatu akasema munisaidie, unirehemu. Lakini Yesu akambagua pia, akasema sikukuja kwa ajili yenu, lakini nilikuja kwa ajili ya. Ubaguzi pia unatesa katika maisha ya watu. Jaribu la nne, Yesu akamwambia, akamsujudu huyu mwanamke. Lakini alipomsujudu Yesu, Yesu akamwambia kwamba chakula cha watoto siwezi kukipa imbwa. Huyu akaita imbwa. Kama ingekuwa si leo, kanisa inapaswa kubomoka. Lakini siku ya pili tukasoma neno ya kwamba hata milima inuke katika maisha yetu ya kibinafsi, kumbe inaweza kuinuka hata katika maisha yetu ya Kikristo. Paulo tukasoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 9, ambapo Paulo analalamikia mwanawe Timotheo akisema, mwanangu Timotheo kule Asia, jaribu kuja kwangu upesi, maana watu ambao walikuwa wananizunguka wamefanya nini? Wameniacha. Kumbe hata katika huduma, hata ukiwa na ngazi gani, hata ukiwa na kiwango gani cha kiroho, mlima haukuogopi. Siku ya nne tukaendelesha hili somo. Tukasema kuhusu mwanamke une femme courageuse, mwanamke aliyejua kuvumilia kuweka pesa zake. Baada ya kuvumilia kuweka pesa zake, akauza chupa ya marasi ya Sher. Akajua ya kwamba Yesu ameenda tembea katika nyumba ya Simoni Mkoma huko Betania, akajiingiza kwa siri pasipo kualikwa, kwa sababu sheria na mila ya Kiebrania haikumruhusu mwanamke kushiriki pamoja na wanaume. Ilimtenga mbali mwanamke na asifike na asikanyange. Na huyu mwanamke akajua kama hao ambao wamezunguka meza moja na Yesu Kristo, nao pia ni milima. Akaingia kwa siri pasipo kualikwa. Na alipoingia na chupa yake ya marasi, huyu mwanamke hakukuwa na muda ya kuifungua juu aende kumumimia Yesu kichwani. Lakini Biblia inasema alijua mioyo ya Wayuda ambao wanazunguka pale. Alijua kama batamustope asifungule ile parfum. Akifungula ile parfum watamwambia acha, tutaiuzisha na masikini watapata faida kwa hiyo pesa. Akasema hapa kuna mlima ambao utanizuiza kwa sadaka. Kuna milima ambayo inatuzuiza kwa sadaka. No, ni milima ya ndani, si milima ya nje, milima ya ndani. Hizi franga zangu, huu muda wangu, ningeenda Birere, kuja hapa ni sadaka pia. Lakini huyu mwanamke akavunja chupa, akaifanya pasipo valeur. Sasa wakati Wayuda walishituka, wakaona mwanamke tayari amekwisha kufanya nini? Ameharibisha chupa. Hakuna tena jinsi ya kumzuia ili waifunge na baipeleke kuiuza. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa na akili, alikuwa na akili njema. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakwenda kuzungumza, tuko katika somo letu la mwaka ambalo linasema ni mlima gani ambao utasimama mbele ya Zerobabeli. Hapa ambapo tumesoma sura 8 na 9. Zerobabeli ni mtumishi wa Mungu, na kazi ya Zerobabeli ambayo Mungu alimtuma ni kwenda kujenga hekalu. Alikuja kujenga hekalu akiwa na agano na Mungu na akiwa na mausia tayari na Mungu. Huyu Mungu alimuwekea magardefu. Alienda kule na iko na courage, paske Mungu wake alikuwa ameshampatia bado nini? Ahadi.
Akasema ya kwamba we Zakaria, sema na Zerobabeli, hakuna mlima ambao utasimama mbele yake. Sasa atakwenda kunijengea hekalu Yerusalema, kwa sababu si kwa nguvu wala uwezo wa mtu, lakini kwa roho ya Mwenyezi Mungu huyu ataijenga msingi na atamaliza hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikajiuliza kwa nini Mungu aliweka upendeleo kwa Zerobabeli na Zerobabeli alifika nyuma ya Nehemia, na wote ni watumishi wa Mungu. Kuna mtumishi aliyefika mbele ambaye anaitwa Nehemia, naye alikuja kujenga ukuta wa huyu huyu mji, na Biblia inasema naye alikuwa na milima ambayo inamsimamia, kwa sababu Biblia inasema kwamba alikamata jiwe la kujenga kwa mkono wa kuume, lakini kwa mkono wa kushoto akishika panga na mkuki. Iko na pigana na iko na jenga, si ni mlima? Lakini Mungu hakumwambia kwamba nitaiweka tambarara hiyo mlima ambayo inasimama mbele yako. Akaiacha huyu apambane na milima na aijenge ukuta pia. Lakini Zerubabeli Mungu akamwambia kwamba wewe nitakuwekea bonde, nitaweka bonde mbele zako. Kwa nini? Na ijapokuwa Zerubabeli alikuja kujenga baada ni kumekwisha kutiliwa sentiri, kulishatiliwa tayari ukuta, kuko security. Hata kama kulikuwa milima, kwa sababu Mungu alijua milima, lakini akampa yeye privilege, akampa upendeleo parapo ya Nehemia. Katika utumishi wetu na katika wito wetu, kila mtu anaitwa kwa namna yake. Kuna yule anaitwa kwa kupambana. Utumishi wako ni wa vita. Utumishi na huduma yako ni ya vita. Maisha yako na Ukristo wako ni wa vita. Usilalamike, usilielie, hautaibadilishaka. Kwa sababu aliyekuita alijua kama wewe uko Nehemia. Utachenga na kufanya kazi ya Mungu, lakini kwa mkono wa kushoto utashika mkuki na utashika mpanga. Usilalamike. Ukalalamika shetani atakudharau. Atakuona ke uko inyora. Paske kutokujua ndio inafanya shetani anatudharau. Kama tunajua, shetani akajua tu kama nilishajua, basi anasema ya mimi nashindwa. Kwa mfano, wakati anamwambia, anamjaribu Yesu Kristo, anampeleka kwa majaribu tatu ya mwisho. Wakati anamuonyesha falme, anamwambia kwamba ujitupe chini, malaika wa Mungu watakufanya nini? Watakupokea. Akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani akasema huyu anajua kama ni Mungu. Na gisi amejua kama ni Mungu, basi tunaachana naye. Kama haujue, shetani atakuchezea kama vile alivyochezea Eva. Eva shetani anampiesha, anamwambia kula. Sasa utakula utamfanana na Eva. Alikuwa ignorante, akakujua kama kabla shetani hajatokea, Baba alimuumba kwa mfano wake, kwa sura yake, na anamfanana tayari. Lakini kwa sababu alikuwa ignorant, akakubali maneno ya adui yake. Katika utumishi tunapishana, na kuna wale wa Zerobabeli. Huduma yao iko kimya kabisa. Hakuna vita. Chochote anachokitaka anakitenda pasipo vita. Chochote anachokitaka anakifanya pasipo mablokaji. Na hawa ni wa Zerobabeli ambao Mungu amependa vile, watumikie tu Mungu vile. Na kama wewe uko Nehemia, basi kamata mkuki. Kamata tu mkuki na ukamate mpanga yako. Tunakwenda kuingia katika somo la mchana wa leo kuhusu Warekabu, ambao tumesoma katika kitabu cha Yeremia sura 35. Hii ni historia ya kabila ama jamaa ambao wanaita Warekabite. Hawa Warekabu ni wanani? Na walianzaje kufika Yerusalema hawa Warekabu? Biblia haikusema nafasi ambapo wametoka, lakini imewatamka ya kwamba ni watu ambao walikimbia jeshi la Suria na walikimbia Nebukadneza wakati alipopanda kupigana nao. Rekabu wakaamua yeye na Yonadabu mwana wake pamoja na jamaa lake watoke na kwenda kuketi wapi? Yerusalemu. Huyu Rekabu akaishi na wana wake, na wakati alipotaka kufa akaacha neno kama baba wa baba. Bwana Yesu asifiwe. Baba tupo. Huyu Rekabu akaacha neno kama nani? Kama baba. Kuna wababa wengine hawana neno. Hawana neno. Ba mama, Bwana Yesu asifiwe.
Aba papa wanawazaka sie tunabanyang'anya batoto. Bamama banatubebaka batoto. Na ijapokuwa kukosa neno yabo kwa batoto, ndio maana sie tukiweka tunajibebea nao. Si vile bamama. Lakini Rekabu akakuwa tofauti na wababa wa siku za mwisho ambao wao wanajua tu kutafutia watoto chakula, kuwapa mavazi na kuwasomesha sana, lakini wanashindwa kujua kama Mungu ameweka uwezo na mamlaka ndani ya ulimi wa baba na ameima ulimi wa mama. Ba mama, kuna mamlaka ambayo Mungu ameweka kwa bapapa yenye hatuna nayo. Kwa sababu Biblia inasema nyumba na mali ni urithi. Apata mtu kwa nani? Kwa baba yake. Kwa baba yake na mtu njoo kuko aina zote za utajiri. Ni mamlaka ya kimungu. Na nyie batoto mutake msipotaka hamtaipataka kwa Reverend Pasteur, hamtaipataka kwa Mungu, hamtaipataka kwa mama yenu. Inafichama tu ndani ya nani? Ndani ya ubaba. Ni uwezo wa ubaba. Na Rekabu akasimama kama baba, akasema ya kwamba mwanangu Yonadabu, nina maneno ya kuzungumza na weye kabla sijafariki. Mimi Rekabu ninaacha sheria kama baba. Yonadabu mwana wangu, jamaa, binti na wana na wake zenu, kusikuwake mtu ambaye atakunywaka mvinyo, wala mtu yeyote asijengake nyumba. Ukapanda pale juu utaona sheria za Rekabu. Wala mtu yeyote asijengake nyumba, hata mkawina msijengake, hata mkapata pesa msinunuake shamba, hata mkipata pesa musilimake shamba za mizabibu. Nyie mjibakilie maisha yenu yote mumatante, munabakia tu mule. Ni sheria ya teketeke, ni sheria ya nguvu. Si ya nguvu sana. Baba gani huyu? Mimi sasa nikalami najiuliza, huyu papa huyu baba gani mwenye anaweza kuachia watu sheria kali kama na hii? Hata mkawina nyie ni mutante, hata mkapata nyie msiuzake shamba, hata bikuwa yeye nyie msikuwake na mashamba za zabibu, wala msinywe chochote, mkunywake tu mai siku zote za maisha yenu na wana na binti zenu. Maana ni kusema hata garso wa ingine kabila akatoka kwenda kuoa kwa Rekabiti, huyu mwanamke atampatia sheria, atamwambia mie kama unataka kunioa tutaishi muhema, na kama unataka kunioa tusikuwake na shamba, na kama unataka kunioa mwangu msingi yake kinywaji yeyote, kwa sababu ni amri kutoka kwa tate yetu Rekabu. Biblia inasema ya kwamba Mungu wa Israeli, Mungu wa mji, kwa sababu huo mji unaitwa mji wa Mungu. Mungu akamtuma nabii Yeremia kwa hii kizazi, na katika historia hii ilikuwa inafanyika na nabii ambaye alikuwa anasimama kwa hiki kizazi ilikuwa Yeremia, na mfalme alikuwa Yoakimu mwana wa Yosia. Na Mungu akasema na Yeremia ya kwamba Yeremia, kwenda katika nyumba ya Rekabu, wende uambie hivi, Mungu wa hii nyumba, Mungu wa huyu mji, Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi anasema hivi, wapandishe katika chumba cha juu na uwaletee vibakuli vya mvinyo na uwape makopo na uzipange mbele yao, na useme Bwana Mungu wa majeshi anasema hivi, leo jamaa la Kirekabu litakunywa mvinyo. Yeremia katii sauti ya Bwana wa majeshi, akakwenda kukusanya Warekabite wote na kuwaweka katika chumba cha pembeni ya Salumu, na akaikala humo, na akawapa vibakuli na akawapa makopo ili wanywe mvinyo kwa jina, kwa neno la Mungu wa Israeli. Lakini sikia jibu ya Warekabu watiifu na wavumilivu. Ili kabila akose kuyakuaga kabila sawa hili, watiifu na wavumilivu. Wakamwambia, ndiyo tunasikia Yeremia, lakini pia nasi utusikilize. Baba yetu Rekabu akasema na mwana wake Yonadabu ya kwamba hatutakunywa milele. Nabii anamwambia, mwenye iko nasema hapa ni mwenye mwingine, mwenye iko nasema hapa ni Bwana Mungu wa majeshi, mwenye iko naongea na nyie na mwenye anabambia mkunywe ni Mungu wa Israeli.
Na nyewe mmetoka kwenu na kuya kuikala hapa Yerusalema. Na huyo Yerusalema ni muji wa Mungu. Sasa mwenye mwingine anasema hivi, mtakunywa leo. Nao wakahapa. Wakasema hatuwezi kuvunja wala hatuwezi kuharibu sheria za baba yetu Rekabu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni somo kubwa kwetu sie. Sie benye utiifu ishaka kuwa saba natuona. Na sawa watuone hatuko batiifu. Kama tuko mbele ya macho ya watu, sie bote tuko watiifu kabisa. Tena tunaivumilia, tunaonekana kama tunaivumilia. Lakini nje ya macho ya watu hatuna utiifu. Utiifu kuitamka ni teketeke. Na bapapa wanawazaka ni jambo la wamama. Kwa sababu si ndio Biblia inatuandikia kwamba na enyi wake tiini waume zetu, tiini waume wenu. Lakini ndani yetu si mama hamuna utiifu. Na ndio maana Mungu alituombaka tuwe watiifu. Na tire yetu si hatuko watiifu. Na tire ya mama yote mudunia hatuko watiifu. Mungu hawezi kukuomba kenye wewe uko nacho. Anakuambia seme jenga nyumba na uko na nyumba. Hapana. Hapana, Mungu hawezi kukuomba kenye unafanyaka. Ukuwa unaimba na unaimbaka. Hapana. Mungu akajua kama asili za Eva hamna utiifu, na ndio maana alijiendea kaendeaka na akakwenda kukutanana na majaribu yenye natutesa leo, yenye natusumbua leo, kwa sababu asili zake hamkukua utiifu. Na ndio maana Mungu akasema enyi wake tiini waume, na akaambia waume pendeni wake, kwa sababu nabo asili yao hamna upendo. Habana na sekonde, aba habana na kadogo hivi. We kosea utamuona original. Mwenye anapenda Yesu anasema seme alipenda kanisa wakati haikukuwa na sura wala umbo. Sasa iko infidel. Kanisa ni mzinifu. Njoo Yesu akasema sasa anaenda kutafuta mwanamke, anaenda kutafuta mwanamke kanisa kahaba, mwenye iko na miungu migeni. Njoo anasema sasa nitakupenda. Waefeso sura 5:22 anasema sema mie peke wembaragangu nitakutakasa kwa neno, nitakusafisha kwa maji, ili nijiletee bikira safi. Tena hiyo bikira hana kikunjo wala hana kilema, iko santash. Ye peke njoo anajifanyia nini? Anajiletea. Si njoo mapendo ile? Sasa tuione kwa papa, na njoo anasema na utampenda kama vile Kristo alivyopenda kanisa. Ni wakati gani papa Kristo njoo alipenda kanisa? Alipenda saa haina umbo, saa haina sura, saa haiko ya kutamanika. Njoo mapendo ya Kristo ikajimanifeste sasa kwa nani? Kwa mwanamke wake. Bwana Yesu asifiwe. Papa, mko mnapenda wa mama, na kama hamutupende mbingu hamuende. Hauwezi kupenda mwenye hauone, na mwenye anakushotea mai, anakufunika bulangeti, anakufulia, haumupendi. Utakuwa wae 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 wae. Hapa tuko kanisa ya watu yote. Kama tungeichambua sana, lakini hatuwezi kuichambua sana. Mungu hawezi kutuomba kenye tuko nacho. Mungu anaambia mwanaume umpende, kwa sababu alijua kama huyu hapendake huyu. Yeye akizini wewe utamsamehe tena hata mara 7, hata mara 20, mwanamke anamsamehe kabisa, kwa sababu ndani yetu mna upendo, na upendo wetu unaonekana kwa kulea watoto. Mtoto kisa anatesa watu, kunyonyesha usiku atosha siku ya usingizi, lakini upendo utamfanya hauchoke, hauchoke kabisa. Sie tuko na mapendo na tire yetu ni ya mapendo, lakini hapa wewe ukoseye tu bakunase tu asema alikutana ndosho kule yulu ile saa tana ikala kuibiti atakuya tu bwana funga wende wende kama revera Mungu atakuya bwana na muexplique me wende, kwa sababu ndani yake hamuna nini? Upendo. Sababu upendo vumilia, usitiri wingi wa maovu. Mungu akasema na Rekabu. Warekabu akasema hatuwezi toka ku decision zetu, kwa sababu baba yetu Yonadabu mwana wa Rekabu alituachia hii sheria, na ni kwa wake zetu, binti zetu na wana wetu. Kumbe wewe usijichokeshe na usishinde unajichokesha chokesha. Sisi hatutakunywa hata kama Bwana wa majeshi mwenye mwingine anasema hatutakunywa.
Kama kanisa iko na decision sawa na Warekabu, mbingu tunaenda. Proposition ngapi zenye shetani anakuja kutupropose? Ngapi anaziletaka mbele yetu? Anafanya sambla kufungula mlango kama vile alivyofungulia Yusufu. Anafungula kamlango na wewe unakaona unasema hapa mimi napona, kumbe anakupiege. Piege za kishetani. Lakini kanisa kwa sababu haijue yule aliyemuita, anakubaliana na proposition za shetani. Shetani akapropose Joseph, akamwambia Joseph, shefu tena madame wako, boss yako anakupropose ukuwe bwana yake. Bagarso ya leo, bagarso, Bwana Yesu asifiwe. Na papa, nani mwenye anaweza katala kaka opportunity? Nani? Si nika occasion. Boss anakuambia kwa siri na Bwana hatajua. Tasema ndio, hapa si njoo na mimi naingia sasa. Sina njoo mimi nakuwa mtawala kwa nini? Kwa siri. Lakini Yusufu alikuwa na malezi. Hata kama alikuwa Misri, lakini moyo wake ulikuwa wapi? Beteli. Mungu wa Beteli. Akasema hapana, hapana, siwezi kufanya makosa makubwa kama na haya. Nimchafue Mungu. Yeye akaona kama hatajichafua, lakini atamchafua nani? Mungu. Mungu anamchafua. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mmetuomba tu, inatubidi tutii yule aliyetuita. Kuna sauti ambayo ulipataka hukufika hapa kwa bure. Hauwezi okoka tu hivi na hakuna kenye kilikuita. Haiko. Kuna mapatano na maagano ambayo ulipatana wewe na Mungu wako na Roho Mtakatifu akakuja kukuambia ni hivi, ni hivi, ni hivi, na ukafanya maamuzi ya kukubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini tumeiacha sheria na tumeshindwa kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia papo tumesoma kunasema hivi: wakati Warekabu wamekataa neno la Bwana wa majeshi, Yeremia kama nabii amefika kwa Bwana na kumwambia kwamba Warekabu wamekataa kusikiliza sauti yako, wametii maagizo ya baba yao. Wakati Mungu anasikia ya kwamba hawa wametii agizo ngumu kama na hili, agizo ngumu sana. Sasa mie watoto yangu, anageuka sasa ku Yuda. Anasema Yuda, nyie nimewatosha katika utumwa. Mie siko hata sa Rekabu. Rekabu yeye amebatia mu prison na biko libre. Mie nimewatosha mu utumwa. Nimewavusha bahari ya Shamu. Shamu mumepambana na mlima wa pili ambao unaitwa desert, jangwa. Mumepambana na jangwa. Jangwa ni fasi, hakuna maji, hakuna mto, hakuna shamba, hakuna soko, hakuna kivuli, hakuna tumaini, hakuna chochote. Mumepambana na hili jaribu, nayo ni mlima, na ukaikala chini mumchanga muna nyoka pia. Ukaikala nyoka zitakuluma mjangwa. Mie hata kama mmeenda katika mlima ambao unaitwa jangwa, lakini nimekuwa tu Mungu kwenu, na nyie nimewakonsidere kuwa wana kwangu. Nimekomande kuile pishi bapishi ba mbinguni, bale bapigaji ya mbinguni, bapishi bana baitaka ba cordon bleu, aba cordon bleu ba mbinguni, mupige chakula mbinguni, munitumie huku chini, kwa sababu niwaonyeshe gisi tu mie mimi nawapendaka humu mchango. Amesema atangwa niwapatie mkate. Aina ya mkate Mungu aliyowapatia ilikuwa aina gani? Akachanga cereal ili washibe, lakini ndani ya cereal akatia ndani ya sali ili igange magonjwa na ilete nguvu kwa safari. Na hiyo inaitwa mana, ilete nguvu kwa safari. Nimewapenda kiasi kikubwa. Mmepambana na kiu, mmekutana na mto mchungu, nimeugeuza. Mmepambana na Waamaleki ndugu zenu wa damu, lakini nimeweka upendeleo. Mumekutana na vikwazo ambayo inaitwa mto wa Yorodani. Nimeweka uwezo katika miguu ya wazee wa Israeli. Wameingia katika mto na mto umejigabula mara pili. Nimefanya aina yote ya mapendo kwenu. Tena nimewawekea upendeleo, nimewapa nchi isiyokuwa yenu. Kanana si ya Abrahamu. Kwa sababu wale batate hao ukabachunguza kwenye Abrahamu anatoka na kwenye Mkanana anatoka, ni batate mbili walizaliwaka kwa tumbo moya, kwa nyumba ya nani? Kwa nyumba moja.
Lakini huyu Mungu akafanya upendeleo, akatosha huyu na akampa huyu. Nimepiga adui zenu, nimegombana na seti tribi zenye zilikuwa wenye hii udongo, na nimewapa upendeleo mbele ya watu wasiotahiriwa. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka, Yesu Mungu anasema mwenyewe ya kwamba amesimama mbele yao kama dume ya ng'ombe ya mwitu akinguruma mbele yao. Lakini hata hivi Yuda haikunitii, na Yuda hakunisikiliza, na Yuda hakunijali. Na sasa wana wa Rekabu wamesimamishiwa shurti na amri kubwa, lakini wametii amri ya baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Mungu akawaambia, na kwa sababu ya hili jamaa la Rekabu kufanya kitu kama na hiki, kila kilichoandikwa kibaya nitakisimamisha juu yenu. Kila kibaya chote kilichoandikwa, mimi Mungu, Mungu wa Israeli, kwa sababu ya hawa wana wa Rekabu kutii amri ya baba yangu yao, mie mnashindwa kunitii, hata mimi nawaregezea. Nitasimamisha kila aina yote ya ubaya isimame juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi naikala, mimi najiuliza, kwa nini Mungu anaweka wana wa Rekabu kama mwalimu, kama professeur mbele ya taifa lake? Anawaambia huyu ni professeur, huyu ni mwalimu ambaye ninakuja mbele yenu kuwaonyesha nyie Wayuda. Unaona hapa waliwekewa shurti ngumu, mie nikawarahisishia. Hao wakakubali na walikuwa na determination kabisa, wakaamua wakasema hatutata Mungu wenu, anasema hatutabadilisha. Lakini cha kushangaza mie hamunisikie. Sasa nitainua kila aina yote ya nini, ya ubaya. Nasema ambo, kumbe kukosa utiifu unatufanya aina za ubaya zitupate. Zingine tumesema tumejaribiwa, zingine tumesema ni wachawi, zingine tumesema tumezirizi kwa damu, zingine tumesema bamenionea tu, lakini kumbe ni kwa sababu tumekosa nini? Utiifu. Wakati tumeshindwa kusikiliza lile ambalo mwenye kanisa anataka tulitende. Mwenye kanisa anasema kweli, kwanza nimevaa uchi hadharani juu yako wewe. Aba bagarsote na aba fie yote ni badezerere, ni batoshe mu maerere, ni baingize ndani ya utakatifu. Aba mama yote na aba papa nimewafilia hadi kuvaa uchi hadharani. Nimeteseka, nimekosa nafasi ya kutia kichwa, nimetukanwa na mtu niliyojifanyia kwa mikono yangu, lakini nimeivumilia. Shabaha yangu ya kuvumilia ni kwa sababu nikuingize katika raha ya milele. Lakini mbona kanisa imeshindwa kunitii na kuvumilia na kunivumilia mimi ambaye nilimnunua kwa bei? Bwana Yesu asifiwe. Tasema tutatii nini sasa? Tufanye nini juu tukubali kama sie tunamtii? Kuna sheria na kuna maagizo, kuna mapatano na kuna agano ambazo kila mtu iko na yake hapa. Kila mtu iko na nini? Na yake. Siku ya nne nikafundisha ya kwamba avamidi, nikasema ya kwamba kila mtu Mungu wake iko na jina yake. Tukaanza uliza hapa kwa papa sana, atasema Mungu wako nani? Mungu wangu ni Kombata. Tukaenda kwa papa, Mungu wako nani? Mungu wangu ni Vainqueur. Tukaenda kwa papa Magari tukasema Mungu wako nini? Mungu wangu ni Sauveur. Tukaenda, kila mtu Mungu iko na jina yake kwa namna gisa alivyojitokeza kwake. Kila mtu iko na wake. Kila mtu iko na jina yake. Na kuna maagizo pia, kila mtu iko na yake ambayo Mungu alikupatia taratibu, na inabidi kuifuata, kuitii na kuiangalia vema ili asije akakuinulia nini mabaya katika maisha yetu. Tunaweza kupitia hata kikombe kigumu ambacho tunakipitia leo, na ni hasara ya kutokunini, kutokusikiliza, hasara ya kutokutii. Najua mie kama ningekuwaka mkubwa wa nchi, ningekuwa tu mie Mungu angenipatia hata desert anisimamishe tu na mimi kwa nifike pale, ningefungaka wakubwa yote ya makanisa wote, mimi nabatia wote mprison, bote bote, mimi mwile desert yangu banabakia mprison na fimbo yule.
Mnaona juu ya nini? Ndio biko chanjo ya hii maharibifu yote. Kama kanisa ingali hapa chini ya jua, ina mamlaka kustope kila kitu na hakitafanyika. Kwa sababu Biblia imesema kwamba tumepewa uwezo na mamlaka. Sasa uwezo na mamlaka Kristo aliyopatia kanisa iko wapi? Iko wapi? Mbona hatuishi tena? Inakuwa mahistoire za humu Biblia humu. Mahistoire. Lakini hatuzione tena. Kama kanisa ingesimama na kumsikiliza Bwana wake, kama kanisa ingesimama na kutii maagizo ya Bwana wake, kama kanisa ingesimama na kutii sheria za Bwana wa kanisa, wana mamlaka ya kusimamisha tai vita. Lakini tatizo, kanisa imeasi, imeacha mwenye anampa uwezo. Nikafundisha ba jeune garçon jana, nikamwambia kwamba wakati David yuko anapiga gitari, si ni vitari tu sasa hivi biko wanapiga hapa nabo, si njoo hivi tu biko wanavipiga. Na David naye akakikamata akaanza kukipiga mbele ya Saul. Wakati roho mbaya inamkamata Saul, na David anapiga hizo nyuzi 10, anazipiga, anazipiga. Sasa anazipiga, roho mbaya inaacha nafsi ya Saul. Nikamwambia uwezo gani huyu yenye ilikuwa mwile gitari yenye nafanya deliverance kunafsi yenye iko possédée. Gitari hivi biuzi hivi visinga hivi vinafanya deliverance kunafsi yenye iko possédée. Ni uwezo wa Mungu. Biblia inasema pale 16 inasema aseme Samueli 16 anasema kwamba huyu alikuwa mcha Mungu, na tena alikuwa na akili kwa usemi, tena alikuwa mtu wa vita na hodari, tena alikuwa na makalite. Alikuwa na kalite tano, na zile kalite tano, na anamuogopa Mungu. Njoo ule Mungu ambaye alikuwa anaikala ndani yake, wakati anakamata gitari na kupiga, inafanya connection na mkono yake. Mkono yake inagusa zile uzi. Sasa inagusa zile uzi, roho ambaye anakaa ndani yake anamfukuza. Anafukuza ile roho chafu. Njoo maana nikasema mimi wangenipatia deze, bakubwa wote wangekimbiaka Kongo. Na habange nikimbia na bafunga wote prison, kwa sababu biko chanjo. Weye na mie tuko chanjo ya hii maafa. Kama tungetii na tungemsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo na kushika agizo zake bien, hakuna kitu kibaya ambacho kinaweza kututokea, kwa sababu akeshaye juu yetu hajawahi kuacha hata kope lake kupata usingizi kwa ajili yetu, hata sekonde. Akafunga tu hivi, sio wote tunaisha, sababu adui wetu haikuwa black. Kile kitu tunafanya tusimame mbele yake ni damu tu ya msalaba, ile damu yenye nalalamika mema kwa ajili ya kanisa. Bila ile damu atatumaliza, atatumaliza. Jua alitoka mbinguni na ana ile mamlaka na hapakumtoshaka kwa kitu. Biblia inasema ya kwamba Mungu alipoambia Wayuda ya kwamba nitaisimamisha, na sasa kwa sababu mmeshindwa kunisikiliza, lakini Rekabu, wana wa Rekabu wamesikiliza sheria za Rekabu. Mungu akaapa na Mungu akaweka nukta 19. Anasema na kwa sababu Rekabu wamekuwa maprofesori wa watoto yangu, hakutakosa mtu atakayesimama mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Uko naona kama hata mgeni anaweza kula haki yako kwa sababu haufai nini? Hausikilize. Huyu alikuwa haiko Mlawi, alikuwa hana ruhusa ya kusimama machoni pa Mungu. Lakini wakati watoto wa Mungu walipomkataa, Mungu akasema ya kwamba Rekabu, hautakosa mtu atakayesimama mbele zangu. Kumbe katika kutii kunafanya mtu aingie katika moyo wa mwingine pasipo kufanya nini? Pasipo kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ba mama, Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamee nashuka kwa madhabahu kwa sababu siwezi kutoka pasipo kuongea na mama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema na Warekabu, Yuda imenikataa, lakini Rekabu imetii maagizo tena magumu sana ya baba yake.
Na sasa kwa sababu wametii na kuvumilia ile maagizo, bali vumilia ile maagizo, upate franga na usijenge ni kuvumilia. Upate makuta na usiuze shamba ni kuvumilia. Upate kila kitu bana kukwense, bana kufanya kuwe esclave, lakini bameivumilia na bametii hizi shauri za baba yao Rekabu. Sasa mie Mungu mimi nasema hivi, hawatakosa mtu atakayesimama mbele zangu. Lakini mbona wamama wameshindwa kusimama katika mioyo ya waume zao? Tumesimama katika mioyo ya waume zetu? Tumesimama? Uko siri? Uko siri kabisa. Eske moyo wa mume wako unashuhudia kama unasimama ndani? Ama sana kuona njoo nakumbuka kataka huko. Kama unakutana na magharibi njoo anajua sema kumbe mimi naoa. Mimi naoa. Na wewe unaweza jua. Kila mtu anajua. Anajua kama niko nani mumoyo wa mume wangu. Na nini imenifanya nitoke katika moyo wa mume wangu? Wamama niwaambie, aba bapapa biko wenzetu. Biblia imewaita kwamba ni wafalme hawa. Tena ni watu wakubwa kabisa. Ukasoma kitabu cha Wakorinto, hii andiko wa mama wapendeni isome wa papa. Kwa sababu inatushushaka sana. Inatushushaka sana. Hatuko muibada ya kuple. Hawa ni wafalme hawa. Na wafalme waliumbwa mbele yetu. Tuliumbika pamoja. Wakati sie bote akaumba mume na mke, akawapa jina Adamu. Lakini akakamata mmoja akaonekana kwa namna inavyoonekana. Akakamata mwingine akamficha ndani ya mwingine. Shabaha yake ilikuwa kukufanya wewe kuwa mdogo wake. Usilingane naye. Basi anze pana majina na huko. Basi anze sema hii ni sombe na huko. Basi anze sema hii ni mbuzi na huko. Inabidi wewe ujisumetre ili usikilize mwingine mwenye alifika mbele wakati anze kwambia hii ni nini, hii ndio mbuzi. Hii ndio wanaita nini, hii ndio wanaita mapera. Ni authority, bali mupa mamlaka ya kukufundisha. Na wewe ukakuwa mdogo kwake na akakupatia maagizo ya kwamba umtii katika kila neno. Lakini tumekuwa kama wanani, kama Wayuda. Ewe ana hizi siku na sie tulisha. Baba muone kana sie tulisha. Bazamani baba yetu walikuwa wanauzia ba mama yetu manguo, sisi tunaanza juzi. Ni kweli? Hata kakitambala wa mama yetu ulikuwa huwezi kukauza na baba hakukaleta. Baba yetu leo paka taletea Helene. Lakini si leo hapana. Sasa ile utiifu umepunguka ndani yetu. Kwa sababu na sisi tumekuwa kwamba tunaweza. Na mwimbaji mmoja akasema, kina mama tunaweza, tunaweza. Tuaminiwe tunaweza. Mwanamke mpumbavu atashikamana. Atashikamana na atashindwa kujua kweli tunaweza. Unaweza na Mungu akujua kama tunaweza. Mungu alijuaka kama tunaweza. Kwanza tuko bakadeti. Si ndio wa mwisho. Kila chochote ambacho Mungu alikuwa anasalia nacho, kumanyama, kumamiti, kwa wanaume, kwa kila kitu, akafika akakiweka ndani yetu. Si ndio depo ya mwisho. Si ndio bakadete, basi nyuma yetu kuko wengine uumbaji. Kila kitu chote akatuachia si. Naye akakiona kama ni kiumbe cha ajabu. Wamama wana, ndio maana Biblia inasema muishi na sie kwa nini? Juu hatuko bablage sie. Si hatuko bablage. Kitu cha kwanza sie tukaongea na Mungu. Na tena tukaongea na nani? Menyewe mliongea tu na nani? Tu. Sie wote mbili. Wote mbili tukasema nao. Maana yake hatuko kiumbe cha teketeke. Lakini tumewekewa sheria. Na hii sheria tu ni moja, ni kutii katika kila neno. Tutii wa nani? Waume zetu, ili tusikose mtu atakayesimama mbele za nani? Mbele za Mungu. Tuko chanzo ya watoto yetu maisha yao kuharibika, sie wa mama. Tuko chanzo ya watoto yetu kuishi maisha mabaya. Tuko chanzo ya watoto yetu madiplome zao kukosa valeur. Watoto aba ba mama ndio wanachaka ile madiplome yenu, balozi wanailoga. Aba ba mama ndio wanachaka. Sasa mnapata madiplome, hamunakosa makazi.
Kwa sababu wameshindwa kusimama ku responsibility yao. Mama ni msaidia. Tena mama ameombwa kutii. Msaidia ni mtu gani? Msaidia ni mtu ambaye amekesha kama zamu. Na ndio maana kitabu cha Zaburi ya 68 kikamuita ni jeshi kubwa, kwa sababu jeshi anahusika kulinda mipaka ya nchi. Jeshi anahusika kulinda uraia na mali yake. Jeshi anahusika kulinda usalama wa nchi. Anahusika kulala nje. Aba nabo aba biko bateketeke. Mfichi wa ajabu, mikono yake inayua mabie. Akigusa hivi na hii ni ya kasenki, hii ni ya 500 francs, hii ni ya 1000 francs, hii ni ya hivi, hii ni ya hivi. Aba bafalme, bafalme hawa vidole vinayua mabie, hapana kwa macho, kwa kugusa. Nayua hii ni ya, hii inaweza kuwa ya aka ni kasenki, aka ni kadisi. Kisha anakachomola, akaona nikasa, ni kwa hii ni makuta ya watu. Baliniwekesha nani? Baliniwekesha hii makuta. Baliniwekesha. Mtoto wangu mmoja wa ndoa akaniambia hivi. Aseme, mama, mimi mwanangu anamwekesha kila siku ataka ni avoka. Kila makuta zote ni za kwenda kusambiana. Mimi naambia uende kwa hekima na kwa akili. Kwa sababu akili na hekima inatoshaka makuta kwa inafichiwa. Mwanamke ni nini? Mezali ametuambia ni nini? Akili na hekima. Akili na nini? Na hekima. Njoo mwanamke. Nje ya akili na hekima hautaweza kutosha kwa baba falme. Baba, Bwana Yesu asifiwe. Tunawaheshimu sana. Lakini hawa mama wananiambia sasa mimi nawasumbuaka kila siku. Si yetu, si yetu, si yetu, si ukwe nawaambia nabo. Nabo ukwe unawaambia watupende. Sasa mimi najiulizaka bakupende ae? Bakupende ae? Bakuwa nakubeba odo, bakuwa nakubeba kumgongo jo batajua. Kashingo. Njo watu wote wajue kama anakupenda. Lakini wewe tii. Ukitii tu tumia ile silaha. Tii tu. Utakokota nafsi yake kuifunga mshingo yako. Pima tu, tii tu, acha domo. Hakuna tabia mchafu ya mwanamke sa domo, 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 domo. Tii tu kama Rekabu na uache domo na kiburi. Acha domo na kiburi, utamkamata na kufanya nini? Na kumzungurusha katika shingo yako. Kila kwenye utakuwa unaenda, utakuwa unaenda naye. Kila kwenye unafika, unafika naye. Fasi yote kwa utakuwa, utakuwa naye. Kumbe kanisa, tusimame kama Warekabu. Tuwe mfano kama Warekabu. Hata kama Rekabu alisimamisha sheria ngumu, lakini walitii na walivumilia. Ingawaje kondisi ilikuwa ngumu sana, lakini walivumilia. Na si kanisa ya La Moisson tuvumilie. Tuvumilie hata kama huduma ina vita, huduma ina maneno, kazi ya Mungu ina majaribu mengi. Ifo upafike juu isikie. Ifo upafike juu usikie kile kikombe cha aloe. Mungu ni mwaminifu kutuita katika majaribu. Wewe tu umechaguliwa kama Nehemia. Wewe umechaguliwa kama Nehemia, furahi tu. Na kama umechaguliwa na kuwa kama Zerobabeli, basi shukuru Mungu, maana Mungu alipenda uishi kama Zerobabeli. Lakini kama umeitwa kama Nehemia, vumilia na utii maagizo yaliyekuita. Tii maagizo ya kanisa, tii sheria za kanisa, tii mchungaji pia. Kwa sababu Biblia inasema yote inatoka, mamlaka yote inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Tutii na kusikiliza, kwa sababu ni malaika wa kanisa. Katika maisha yetu tuache Roho Mtakatifu atusaidie. Tuache Roho Mtakatifu atuongezee utiifu. Tuache Roho Mtakatifu atuongezee uvumilivu. Maana kuna nafasi tunashindwa, kuna nafasi tunaregea, kuna nafasi tunaumia, kuna nafasi tunaamua. Lakini tuache Roho Mtakatifu msaidia wa kanisa atusaidie kuvumilia na atusaidie kutii agizo la Mungu, ili tusikose mtu katika jamaa zetu atakayesimama mbele za Mungu. Tusikose mtu atakayesimama machoni pa Mungu, naye awe msaada kwa maisha yetu, awe msaada kwa kanisa, na awe msaada kwa nchi pia. Mungu abariki neno hili kwenu na kwangu. Amen.
Tamwacha baba mchungaji. Karibu baba.